President Ruto, kuna changamoto ambayo hawa vijana wa miaka 20 mpaka 25 wenye unasema waoe wanapitia. Kwanza ni mahali pa kuishi. Wacha niongelee, siwezi kuongelea mambo ya town, naongelea mambo ya reserve. Kitambo wewe Ruto, wakati ulioa, vijana walikuwa wanajenga ile kitu inaitwa Simba, ilikuwa ni nyumba ya nyasi na matope. Saa hii hiyo nyasi hakuna. Saa hii vijana unapata kwa nyumba moja vijana karibu wanne watano na wanalala kwa nyumba moja, kwa sababu kijana kama hakuna kazi, hakuna kibarua, hawezi kujenga nyumba ya mabati hata kama 10, atapata wapi hiyo pesa ya mabati 10? Sasa kuoa, huwezi kwenda kuoa kwa nyumba ambayo unakaa na vijana wengine, hata wengine bado wanakaa kwa mama zao. Sasa huwezi kuwa usiku wa manane baba yako anavurumisha mama yako kule na wewe unaanza kuvurumisha bibi yako huko, kwa sababu ya maisha ngumu. Hata town unakuja kupata kuna watu bado wanalala na wasasasi wao. Huwezi pia kuoa mwanamke hapo hivyo kuongezea hawa gharama eh. Maisha kama ukitaka hawa vijana waoe, regesha hali ya maisha chini, vijana wapate vibarua. Hakuna kijana anaweza akapata kibarua akakataa kuoa. Sababu ya hawa vijana kwenda klabu kwa klabu na kucheza na wasichana hawa na hawa, kwa sababu budget ya ku maintain mwanamke ni expensive. Afadhali akipata 1,000 aite mtu agonge, aachane nayo. Vijana wanapitia shida ngumu sana. Wewe rais, kuna maneno wewe unaongea kwa vile wewe hujui. Uliza hawa vijana wanapitia shida gani, ndio sasa tuanze kuongea.